Hivi haya mambo sio mepesi kwamba kila mtu anaweza akafanya.
Eh.
Hii ni game inahitaji nguvu, akili na stamina.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu kachochora fresh kilo safi, sio game zake hizi.
Eh.
Kwa hiyo fresh, mimi niko tayari kupambana kwa ajili ya watoto wa kike wa nchi hii. Lolote linalohusiana na kuwawezesha watoto wa kike wapate elimu, waingie kwenye nyadhifa mbalimbali za kisiasa na maamuzi katika nchi hii, nitafanya. Nilijitoa kwa ajili yao kama mbunge wao kutoka Shinyanga. Nimetoka jimbo ambalo lina vijiji vingi sana. Watoto wengi wa kike wanapata tabu, wako vijijini, hawaendi shuleni kwa sababu ya siku zao za hedhi. Mama Sophia Mwakagenda ameanzisha shughuli hii kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kupata pesa za kununua sodo au pedi kwa ajili ya watoto wa kike, na mimi niko tayari kujitoa kwa ajili ya hilo, hata kama itabidi mimi kubondwa, sababu huwezi kubonda muda wote, japo ndugu yangu kachochora.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nasema tu sio sisi tu wabunge, huu ni kama mfano, lakini wengi wanaweza wakafanya kwenye mazingira yao kwa ajili ya kuwezesha watoto wa kike wabaki shuleni. Hilo ndio kubwa ambalo naweza nikalihimiza kama mwakilishi wao.
Unajisikiaje kuona kwamba kwa 100% tunaweza kusema labda hii Red in Red imeweza kufanikiwa?
Kabisa, 100% Lady in Red imefanikiwa. Fundraising itakayofanyika leo itawawezesha wanawake wengi, wasichana wengi sana kuweza kubaki mashuleni, na sio jambo dogo. Rais wetu ni mwanamke, mawaziri wengi ni wanawake, mimi mbunge wao ni mwanamke. Nimepata fursa hii kwa sababu nilipata wanawake kama Sophia Mwakagenda na serikali ambayo inajali watoto wa kike, wakaniwezesha nikafika hapa. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunaendeleza ile movement ambayo serikali imeanzisha muda mrefu ya kuwawezesha watoto wa kike kubaki mashuleni ili tuweze kupata viongozi wazuri wa baadaye. Kwa hiyo mimi nasema wamefanya jambo zuri, nimewasapoti kwa namna nilivyoweza, pengine isiwe kwa kipesa ila kwa kuonesha talent nilionayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, natamani na wengine wote watakaopata fursa ya kuonesha kutumia vipaji kama vya kwetu kuweza kufanya fundraising, niko tayari kuwaunga mkono kabisa.
Ndio.
Umewahi kushiriki pambano lolote la ngumi?
Hapana, sijawahi kushiriki pambano lolote la ngumi basically. Hata wakati Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ambaye ndio mdhamini wa Lady in Red wa pambano hili pamoja na wadau wake wanani approach kwamba nitapigana, nikamwambia mama, mimi siwezi kuona watu wanapigana. It is very strange. Lakini akanitia moyo akasema, Salome, hii ni kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Lakini kuhusiana na matukio yanayoleta michango kwa ajili ya maendeleo ya watoto wa kike, hili sio la kwanza. Nimeshiriki fashion show nikiwa kama show breaker, kama model na ubonge wangu huu nilionao, lakini I was a fashion showist na nikafanya. Nimeshiriki ngoma mbalimbali, nikacheza mziki, lakini kikubwa kwa ajili ya watoto wangu wa kike nitafanya chochote kuwasaidia wafike nilikofika au wanizidi zaidi kufika alikofika viongozi wengine.
Ndio, mimi nataka uniibie siri bwana. Simba jana imeshinda na leo Yanga imeshinda. Wewe timu gani kwani?
Mimi Simba mshikaji wangu, yaani Simba damu.
Simba. Eh.
Na kiukweli mimi Yanga nawaombea kila la heri kwa ajili ya utaifa, lakini kiukweli tumekubaliana wao ni shirikisho, sisi ndio tuko kwenye Champions League.
Eh, hatari.
Kwa tuvumiliane tu kilo safi, lakini mimi ni Simba damu.
Eh. Ah, poa, haina noma madam.
Naam, asante sana, nashukuru sana.
Kila la heri. Ah.
Asante sana. Hivi haya mambo sio mepesi kwamba kila mtu anaweza akafanya.
Eh.
Hii ni game inahitaji nguvu, akili na stamina.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu kachochora fresh kilo safi, sio game zake hizi.
Eh.
Kwa hiyo fresh, mimi niko tayari kupambana kwa ajili ya watoto wa kike wa nchi hii. Lolote linalohusiana na kuwawezesha watoto wa kike wapate elimu, waingie kwenye nyadhifa mbalimbali za kisiasa na maamuzi katika nchi hii, nitafanya. Nilijitoa kwa ajili yao kama mbunge wao kutoka Shinyanga. Nimetoka jimbo ambalo lina vijiji vingi sana. Watoto wengi wa kike wanapata tabu, wako vijijini, hawaendi shuleni kwa sababu ya siku zao za hedhi. Mama Sophia Mwakagenda ameanzisha shughuli hii kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kupata pesa za kununua sodo au pedi kwa ajili ya watoto wa kike, na mimi niko tayari kujitoa kwa ajili ya hilo, hata kama itabidi mimi kubondwa, sababu huwezi kubonda muda wote, japo ndugu yangu kachochora.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nasema tu sio sisi tu wabunge, huu ni kama mfano, lakini wengi wanaweza wakafanya kwenye mazingira yao kwa ajili ya kuwezesha watoto wa kike wabaki shuleni. Hilo ndio kubwa ambalo naweza nikalihimiza kama mwakilishi wao.
Unajisikiaje kuona kwamba kwa 100% tunaweza kusema labda hii Red in Red imeweza kufanikiwa?
Kabisa, 100% Lady in Red imefanikiwa. Fundraising itakayofanyika leo itawawezesha wanawake wengi, wasichana wengi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.